Like unaogopa kuchekelewa hadi na familia?
Watanibeba chini sana, wataona yani maisha ya Nairobi imemkalia hadi imebidi aende Kakamega. Hata afadhali ningeenda kwetu Murang'a.
Hello Angels, I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Colin. So Angels, I'm going to be giving you credit for 50K special. Now you have to watch the videos because in between the videos utapata credit imewekwa hapo ndani like the one down here. Be the first one to get it. And so Angels, as you can see, I have a couple hapa. Sasa Lisa.
Poa sana.
Hi Rodi.
Poa sana.
So Rodi, unaweza ukatuelezea Lisa ni nani and what is the problem?
Okay, Lisa is my girlfriend. We've been dating now for 2 years. Yeah. Na nampenda sana. Like tumekuwa pamoja with all these struggles. Yeah, but sijui something imecome up yenye nimetry kumwongelesha, but she's like hataki kunisikiza. Yeah.
Lisa, yani umekaa pamoja for 2 years but sahii you don't want to listen to him.
Kuna kitu amenifanyia yenye sikuwa na expect. Mimi, the whole me ananiambia niende ushago.
Wait, uende ushago kwao?
As in, he wants to marry me, yes, but after he marries me, he wants me to go with him to nini up country. We stay there. Na mimi mwenyewe nimelelewa Nairobi.
Okay.
Amenipata Nairobi, alafu anataka kunipeleka mashambani, twende tukalime.
We, Rodi, unataka kumpeleka ushago aende alime na yeye ni mtoto wa Kanairo?
Yeah. Yeah, like who said mtu anaweza ishi Kanairo like his entire life? Like so unaget sahii vitu zimekuwa tough. Yeah, nimekuwa job. Like you all understand sahii vitu zimekuwa hard. So nimekuwa job na iliisha. Like struggles zimekuwa mob. Na siwezi afford vitu zingine hapa hivi Nairobi. Unaona? Like vitu naweza afford ushago. So mi nilikuwa namsuggestia tufike huko ndo at least tujipange poa. Tujue unajua at least ushago ata have food, ata have everything anataka, like it's easy. Si hapa Nairobi sahii unaona kila kitu like iko high, hatuwezi afford, like tuwezi afford nyumba bado tu afford a food on a table.
Lakini nikuulize, for those 2 years tumekaa na wewe, si tumekuwa mi naleta na wewe unaleta, we share, si ndio? Mbona this time unasema ati twende ushago? Ushago kuna nini?
Ah, ushago tuko na hao, tutaishi sare. Si una get? Yeah, kuna food kwa shamba.
But tutarudi nyuma sana, mi sitaki kurudi nyuma.
So hutaki kwenda ushago?
Sitaki.
So like kwa nini unataka kumpeleka ushago? Si mng'ang'ane tu na maisha, utakazi utatafuta ingine upate muendelee ama?
Like ushago niko na kamradi unaona, kanaweza leta do poa kuliko hapa hivi na sahii tunaweza suffer hapa hivi.
Okay.
But ushago unajua kabiz kiasi hivi, pia ndiye atakuwa na manage hiyo biz. Unaona? Like hiyo do nimeset aside nimeona sasa badala ya kuispend yote hapa hivi, tunaweza i multiply ikuwe something great, unacheki? Sio kila mtu ako huku Nairobi, kuna wasee wameenda Ocha na bado wamemake it. Unaona? Kuna msee ameenda huko sahii utakuta amejenga mansion huko ushago. So si ati kila kitu iko Nairobi. Hii ni center tu na si wote tuli originate ya Ocha. So hata kurudi huko si ati ni dhambi, umeona? Eh, hadi nilikuwa na mshow hizo time walikuwa wadogo, alikuwa ananiambianga story venye alikuwa anaenda sijui simu mpararu. So una get such mapera mapera. So mimi naomba huko tu hizo vitu ziko, umeona? Like I try tu kuji put ile show akiwa mdogo, ile life, unaona ile mali experience akiwa mdogo, ndo the same life at experience akiwa huko tu, the same. Hakuna kitu imechange.
Lakini sasa kitu yenye iko ni mabeshte zangu watanibeba aje? Ati nimetoka Nairobi nimeenda ushago. My parents wenyewe watanibeba aje? Ati nimeenda ushago, nimeenda ushago kufanya nini?
So yeye anasema, kwani wewe una date ma friends zako ama una date mimi?
Hata kama unafaa kuwa considerate. Tunatafuta si wote huku Nairobi, si ushago.
So hutaki kwenda ushago because your parents watafikiria vibaya?
Yani watafikiria yani nimeisha in life ile, yani sina kitu, yani hadi inabidi tu narudi ushago.
Kwani nyinyi hamna ushago?
Tuko na lakini si ati tunaishingi huko, tunaishingi Nairobi.
But you wouldn't you want to try some other place yenye iko uko na food, uko na nyumba, you are not paying bills hapa kule?
But utakuwa nyuma. Utakuwa nyuma. Tuseme na nini vitu venye zinaendelea nikikuwa huku ni different sana na ushago. Nini ushago hakuna opportunities. Huku kidogo kidogo umesikia kuna place fulani, uradi nini nini. So unaona unapata pesa. But ushago
Kwani ushago kwa hiyo ni wapi hiyo yenye ni kama
Kakamega.
We
Kakamega hadi si hebu Angels, Kakamega ni ushago ama ni tao?
ai, kwani nyinyi mnajua Kakamega kama?
Mniambie hapo.
Kakamega huko ndani.
Kakamega kuna town, pia Kakamega kuna town. Na si ati nimemwambia tuende Kakamega Ocha huko interior. Tunaenda ushago Kakamega town. Like hiyo ni center tu ka Nairobi. Ni venye tu iko Ocha. Sasa jina tu ndio imechange. Like hakuna kitu imechange huko. Life ni same. Like una get huko si kaa huku. Sasa ukiniambia friends unaniambia nini? Like unaniambia sasa wewe ni kama tumekuwa na wewe for 2 years. Like wewe unaweza jiput in my shoe. Alafu all of a sudden unaniambia your friends. Kwani utakula your friends? So hii friend haiwezi ku accommodate na hii life.
So sasa what are you guys going to do? Wewe utaenda ushago?
Sijui. Sijui. Bado sijafikiria, sija settle mind ati naweza kaa place kama hiyo. Juu mimi ni Mkikuyu alafu naenda kwa Waluhya. Ai.
Alafu tena by this you guys are dating, right?
Yes.
So unaenda ushago kama demu yake ama what's going to happen?
Si anataka kunioa alafu anipeleke ushago juu anasema life ya huku ni ngumu hawezani.
So unataka you get married so that you can go to ushago akuwe bibi yako.
Eh, sasa mimi nataka kuget vitu zikuwe right. Mimi sitaki hizi stories za sijui kama we stay, unaona? Nataka ku make things right. At least watu wajue, unaona? Unajua hata
Na sasa na akikataa because nikaa nakataa.
hapana, haizi kataa. Like tunajuana, umeona? Atakataa aje? Like sahi kupata bwana ni hard. Vijana siku hizi wamekataa kuoa, umeona? Ah, she should be proud.
I'm just confused, sijui. Eh, sijui.
Hujui kenye utafanya. Na you are like uko na siblings wengine huko Nairobi?
Eh, mm. Eh, niko na siblings.
So like what do they think of this?
Ah, ah. They will laugh at me.
So like unaogopa kuchekelewa hadi na familia?
Watanibeba chini sana wataona yani maisha ya Nairobi imemkalia hadi imebidi aende Kakamega. Hata afadhali ningeenda kwetu Murang'a.
Cheki, aliniambia hadi story ingine juzi ati mapero wake pia alikuwa na plan ku move out of Nairobi, warudi ushago. So mimi nashangaa kwani sasa huko akienda Murang'a, kwani Murang'a na Kakamega difference ni? Sikote kuna shamba, ile kuna marketplace huko Kakamega. Kwanza Kakamega si kama Murang'a. Kakamega ni kubwa kuliko Murang'a. Eh? Huko food ni cheap. Na si unajua tu Waluhya. Eh, mimi siwezi kwa ndamshibisha roho na bado nimshibishe tumbo.
So the reason why mnaenda ushago ni juu ulipoteza kazi yako na hauna like hauwezi uka keep up na hii maisha ya huku Nairobi.
Eh, siwezi keep up, but mimi najua huko nikienda Kakamega with the little I have. Eh, naweza multiply. Unajua siku hizi mbao unaweza ifanyia kwa 40. But kama uko na akili unacheki. Lakini kama una akili, so hata kama singekuwa na akili, singekuwa na hiyo mindset, singemwambia hivyo ati twende ushago. Na pia kama singekuwa na akili, singemwambia ati we marry, umeona?
Na maybe labda yeye hataki kuolewa saa hii ndo maana hadi anakataa hiyo story.
Hapana, si ati amekataa kuolewa. Issue yake ni ocha, umeona? Like anataka tu amezoea Nairobi like. So mi sijui azini aje tu, sijui ni muexplain aje.
So Lisa, wewe umefikiria maybe kutafuta mtu mwingine mwenye ako tu hapa Nairobi muendelee na maisha?
Kwanza kutafuta mtu mwingine ni tricky sana. Sahii kupata chali mwenye anakupenda, mtu mwenye ana sacrifice sana juu yako ni ngumu sana. So niko 50-50 nampenda, lakini sasa hiyo story ya kwenda ushago zii.
Sasa utafanya nini na hana pesa ya kuwa upkeep hapa tao?
Maybe tufanye long distance.
Mfanya utakubali long distance?
Ah, hapana, long distance aje? Nirudi nipate mtu amenichukulia bibi.
Na ama wewe uende huko upate dem mwingine.
Hapana. Ah, ushago siwezi date mademu ushago. Unataka nipige mawe?
Hutaki vienyeji?
Ah, vienyeji atanipiga mawe, nikufe tu ya bure.
Vienyeji wako sawa.
Mimi nimezoea queen wangu, unajua, si unajua tu, unajua si kila siku ni omena. Eh. Unaweza kula leo na mkono, kesho ujipate na kijiko. Na si ati ushago ni mkono peke yake, kuna vijiko pia na kuna forks. Eh. So life huko mimi ndamweka life poa tu yenye amekuwa akiishi huku. So una get? Yeah, si ati anaenda huko kukufa. Kwani mtu akienda ushago anaenda kukufa? Watu wana ni venye tu siku hizi mademo huku Nairobi wako na mindset ingine like wanaona Nairobi like is everything, unaona?
Na sasa
Like hawataki kuexplore.
but opportunities mingi ziko hapa Nairobi.
Hakuna kazi. Okay, opportunities ziko but hakuna kazi.
Wewe uko na kazi?
Mi ni hustler.
Eh.
Mm.
But siku hustle bado ni kazi ama? Like unaweza kuhustle.
Yeah.
So hustle hapa Nairobi, unajua anafanya kazi kwa kibandaski. So 350 saa hii unga ni 220. Sa 350 like wewe niambie sasa hiyo yake itakuwa inakula daily. Like it's yake ni na mimi yangu mimi nalipwa less than 500. Hiyo hizi na ni hizi mamjengo unacheki? Sasa dika naenda mjengo mimi natry tu aishi life poa. So mimi naangalia the little nimesave.
Unajua the little nimesave naona itatupeleka mbali, unaona? Tukiwa hapa na hii unajua hiyo ni shadow.
So mkienda ushago mkae huko, mtarudi Nairobi baadaye in life vitu zikikuwa better ama?
So nilikuwa nimempromise like hata tuendi kustay for long. Umeona? Tunaenda tu kujaribu si tunajaribu yani ku bring up ile life, unaona? Yenye tulikuwa nayo, umeona? Yaani ni kama tu a kind of kutafuta hope, umeona? Si ati huko hivyo tutarudi vitu zikiget right. But sasa vitu zimekuwa tight, unaona? Lazima umove. Unajua pia hadi walami wanatokanga huko huko hivyo kwa wao wanakuja huku.
Hebu mueleze ndo akuelewe because yeah, hakuunderstand.
Okay, unajua yani get juu unajua anaona tu friends, unajua friends, okay, utakula friends kila siku, umeona? Na some friends wanakupoteza, umeona? Like mi naweza relate na life yangu. Mimi ushinda nimemwambia hadi story zangu. Namwambia mimi nimekuwa na friends but sasa tuko low, hakuna msee ame come through. Na get? So unajaribu kumuelezea the same. Okay, utabaki huku. Alafu your friends hawezi ku accommodate. Like watataka pia uchip in something, umeona? Na huko ushago tunaenda kuishi freely. Like we don't have a house to pay. Una get? Hakuna food ya kubuy. So una get food ziko kwa shamba huko kwetu. Kwetu pia madhangu hawezi mchukia. Una get?
Familia yake wanakujua?
No.
So hawakujui, itakuwa first time yako kuenda kupatana nao.
Hawanijui. Itakuwa first time yangu kuolewa na kwenda kupatana nao.
Ama so uko scared about that pia?
Mhm.
Na umejaribu kumexplainia uone kama anakuelewa kenye unasema?
Hanielewi.
Sasa yeye ndiye haelewi.
Eh?
You know what, nitafanya tu the hard way. Nita try tu, nitajaribu. Niende nione kaa nikikaa huko Kakamega ni change environment, maybe nitapata opportunities zingine big zenye zitanisaidia. Juu saa tumekaa Nairobi for long, tumekaa na yeye 2 years na sijaona any progress. So maybe tukienda huko Kakamega things will change, nini tunaweza pata pesa yenye itaturudisha Nairobi tena.
Na mmeplan kukuwa na watoto?
Not yet, bado.
Bado?
Hapana, sasa hiyo hatuwezi. Sasa hiyo hatuwezi kama hii economy. Una get?
Hata amuongeange ati yo tunataka watoto wawili.
Ah, tusha plan hiyo tuliplan. Unajua mkikaa pamoja lazima mna plan such. Umeona? Ah, mwezi kila siku mwezi kwa mnaongelea tu hapa. Sijui babe nini nini, umeona? Lazima mplan vitu kaa hizo. Unajua life poa huku Nairobi ni kuplan, unaona? Unaishi na plan. Sasa ukikosa kuishi bila plan, niambia sasa hii ni kuhard, umeona? Kila mtu kuna venye analia tu. Na sasa mimi siwezi taka pia kuona mtu wangu analia, umeona? Siwezi taka kuona na suffer. Unajua a man's pain ni kuona partner akisuffer, umeona? Even though siwezi onyesha kwa macho, like una try kukua tu hard as a man, umeona? So unajaribu kumuonyesha like things zitakuwa tu poa. Like si first time vitu zimekuwa hard. Tumekuwa naye vitu zikakuwa hard at times. But ni venye tu God alicome through, umeona? But ni venye tu sahi sasa unaona things zimekuwa more tough, si kama hapo nyuma, umeona? So si ati tukienda Kakamega ati anaenda kukufa. Like my people are very friendly. Watu wetu wanakuanga wazuri like
Na wanajua unampeleka?
nilikuwa nishawaambia like siwezi amka tu namwambia twende ushago for no reason, unaona? Kama sijaambia na huko sijaambia. Nimemwambia kwanza in fact nimemuintroduce ka wife. Sijamuintroduce ka girlfriend. Nimemuintroduce ka wife. That's why namwambia kiasi tu tuende hapo kwa magistrate tufunge ndoa. Si lazima tukuwe na church wedding ati ndio ionekane. Sasa ati
Labda yana, wewe unataka church wedding?
Bado.
So ya magistrate it's okay with you?
It's okay with me, but kwanza akuje kwetu aongee na wazazi wangu alafu ndo tufanye hiyo marriage.
Wow.
Ati wao, wewe unaona kama hii process inaendelea kukua ngumu.
Naona ni kaa inakuwa hard sasa. Juu hapo kwenda kama pero, unajua huwezi enda huko mkono tupu. Una get situation? Yeah, so
But pia huwezi ukachukua msichana wa watu hivyo tu. Si ndio?
Mhm.
Mi hadi nilikuwa nimeongea na dad, aongee na nilikuwa nataka kumwambia tukienda hivyo, sasa aongee na dad wao.
Na kwa nini mnaongea through me? Si mwambiane hapa. Mimi nime find out so many things between you two.
Sasa mimi niko na swali, niko na swali.
Uliza, uliza swali.
Sasa unasema tutanichukua tuende uambie babako. Sasa mimi nitaambia wazazi wangu nini? Naenda wapi?
Like si uliniambia wanajua? Uliniambia wanajua tunaishi na yeye. So maybe you like
Yes, wanajua, yes, wanajua tunaishi naye lakini hawajui naenda Kakamega. Wata tense kabisa. Watashindwa sasa naenda Kakamega kufanya nini?
hapana. Hiyo sometimes ni poa kulay low, unaona? Unacheza chini for a while, umeona? Until to make things ikuwe right, una get? Si ati nakupeleka hivyo ati unaenda kukua bucha duko. Huko si Saudia.
Mi ninge prefer kama unataka tuende ushago venye unasema ni sawa, but At least kuja uongee na mama yangu ama my parents uwaambie kuna hivi na hivi, nataka kuchukua huyu demu wenyu, huyu msichana wenyu, and sahii si yuko vizuri. Unakuja tu na ile kidogo yenye uko nayo. Unaambia sahii si yuko vizuri but ndarudi nikikuwa vizuri.
Lakini najua naogopa mama yako jo.
Unamuogopa nini?
Unataka sufuria ifly?
Hakula nange.
Unataka sufuria ifly kwa kichwa wangu?
Hapana, she's not that bad. Ukikuja tu uongee vizuri atakusikia. Kuliko tu nitoke na nimeenda atakasirika.
Hebu Angels, remember to think of this. Should she go to Kakamega and start over? Juu huku maisha imekuwa a bit hard. Ama what should she do? Anyway, that's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.